Sikia nikwambie ndugu yangu kitu kimoja cha muhimu sana. Hata kama unapitia matatizo eh? Hata kama unapitia shida eh? Kuwa mkweli. Kuwa mkweli na nafsi yako. Kama matatizo hayo yanatokea kwenye sehemu ambayo wewe hautaki kukubali kama anatokea huko, kubali kwamba anatokea huko huko. Kama anayekutesa ni mtu ambaye unampenda, kubali kuwa huyo ndo anayekutesa. Usijione wewe kama vile sio mvumilivu. Usijione kama vile wewe unatakiwa kusubiri sana. Dunia haiende hivyo, utateseka mno. Alafu hiyo ni imani ndogo hata kwa Mungu wako pia. Wewe vumilia changamoto unazozipitia, lakini yule mtu ambaye anakutesa wewe au anakuonea, uendelee kumuona kwamba huyu ni muonevu, huyu ni mtu anakuonea bro. Mchukulie hatua. Kama unaweza kumchukulia hatua ya kuachana naye, achana naye. Usianze kujisema eti inawezekana mimi bwana, mimi sijui nini, au sisi ndio tuna matatizo. Wewe hauna matatizo, wewe unatekeleza majukumu yako, yeye ndo anakutesa. Kwa nini ujione wewe tena wewe ndo una matatizo? Hiyo sio kweli bwana, hiyo sio vizuri, sio kweli, sio vizuri. Haujifanyii fair. Afu hapo unajua kitu kimoja watu hawajui tu. Hapo unatengeneza bomu, unatengeneza resentment, unatengeneza chuki, na hiyo chuki unaweza ukaishindwa baadaye ikakufanya uamue maamuzi ya hovyo sana. Kwa sababu wewe kila siku unajipa moyo, mimi huyu mtu natakiwa nimvumilie, natakiwa nimvumilie, natakiwa nimvumilie. Kila siku unajipa moyo. Afu kila siku anazidi kukufanyia ujinga. Kila siku unajipa moyo. Kila siku anazidi kukufanyia wewe vitu vya hovyo. Afu kila siku unazidi kumuona kwamba labda mimi ndo sina subra, labda mimi ndo hivi, labda mimi ndo hivi. Sasa kinachotokea hapo ni kwamba kila lenye mwanzo lina mwisho. Ukienda kwa staili hiyo ni kwamba utakuja kumchukia huyo mtu na utagundua kwa jinsi gani amekupotezea muda, na utakuja kuamua maamuzi ambayo wewe mwenyewe hukuwahi kuyapanga. Ndio ubaya wa hilo jambo. Mtu anayekutesa usimtetee. Mtu anayemtesa mtu mwingine ambaye hata wewe huyo mtu mwingine ambaye anamtesa humpendi, si ndio? Mtu anayeteswa humpendi, lakini kubali kwamba yule ndo amefanya kitu sicho. Huyo mtu unayempenda yeye anavyokosea, kubali kwamba yeye ndo anakosea. Aise, ndugu yangu, kubali hicho kitu, kubali. Kubali. Kubali huyo mtu unayempenda wewe ndo mtesi wako, ndo anakutesa. Angalia jinsi gani ya kuishi maisha. Kujitegemea sio dhambi. Mungu anafungua mambo. Mungu anataka wewe ufanye jambo uwe jasiri, umwamini akusaidie, si ndio? Lakini wewe kila siku unaendelea kujitetea, kumtetea huyo mtu. Oh, inawezekana sisi ndo hatufanyi vizuri, inawezekana wewe unajibebesha mamizigo. Balaa lake litakuja kuwa ni kubwa zaidi ya hivyo, utakuwa umepoteza muda na utakuja kujuta.